Naam, shukran mtazamaji kwa kuchagua runinga hii kuwa kituo chako cha habari siku hii ya leo. Karibu. Na Tume Huru ya Uchaguzi nchini imewatuma maafisa wake wa upelelezi huko Ol Kalou kufuatia hisia za ukiukaji wa sheria za uchaguzi, akiwemo madai ya kuhongwa kwa wapiga kura pamoja na ghasia wakati wa kampeni. Mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Erastus Ethekon alionya kwamba iwapo itabainika kwamba mazingira katika sehemu hiyo hayafai kwa maandalizi ya uchaguzi ulio wazi na wa haki, uchaguzi mdogo wa eneo hilo huenda ukaahirishwa au kufutiliwa mbali.
Huku ikiwa imesalia wiki moja pekee kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, tume ya uchaguzi nchini imeelezea hisia zake kuhusiana na ripoti za madai ya kuhongwa kwa wapiga kura, kukithiri kwa visa vya ghasia, kufanyika kwa kampeni za usiku pamoja na kuenezwa kwa habari za kuwapotosha wapiga kura.
At night, madness descends, and the political parties and their supporters engaging in physical confrontations and fights. And on 1st July, sadly, such a confrontation late in the night resulted in the death of one person. We have also been informed of the presence of goons or potential mobilization of goons, misinformation by some of the leaders who are misinforming the people of Ol Kalou that you do not need ID card or identity document for you to be identified as a voter. We have also had allegations of bribery.
Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amesema tume hiyo inachunguza visa hivyo na itachukua hatua kali dhidi ya wale watakaokiuka sheria za uchaguzi.
We have dispatched already our investigative teams to Ol Kalou, and when we find any culpability, the proper remedies shall apply, including disqualifying some of those candidates.
Alitoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na kuwahonga wapiga kura.
Working with the security officials and other stakeholders, if we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. And if that's not enough, we will cancel it altogether.
Alidokeza kwamba makaratasi ya kura ya uchaguzi huo mdogo wa Ol Kalou tayari yamewasili nchini. Ethekon alisema hayo hapa Nairobi wakati wa uzinduzi wa ripoti ya kamati ya utatuzi wa mizozo ya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu pia ametoa wito kwa tume ya IEBC kutekeleza majukumu yake kwa njia huru ambayo itadumisha imani ya Wakenya kwa mchakato wa uchaguzi.
Democracy is not sustained by simply casting ballots. It is sustained by the confidence of citizens that every stage of the electoral process is governed by law, administered fairly, and subject to impartial review where disputes arise.
LSK is ready to work with IEBC and the judiciary so that we can also launch subsequently a casebook on post-election dispute resolution cases.
Nancy Okware, Darubini.